Sasa mimi nataka naulize vijana hapa Narok, tudumishe amani, tupendane. Na unajua uchumi wetu ikiwa mzuri, ajue wewe mkabila mgani, ajue ni Mluhya, ajue Mkikuyu, ajue ni Mkamba. When the economy is good, it's good for all of us. Na mimi nataka hata mechanic akiacha hapa spana, anaipata pale kesho. Akiacha hapa pikipiki, inabaki paka pale kesho. And that is the kind of the spirit of the young people that I want to have in Narok here. Nyinyi vijana wa hapa Narok, mnanikubalia ya kwamba mtadumisha amani, mtapendana, ili ya kwamba to make sure ya kwamba economy yetu ya hapa Narok iko 24 hour economy. Mtu akitembea kutoka hapa mpaka pale hawezi pigwa ngeta, si ndio? Sasa hiyo ndio sasa ajenda ambayo tunataka, na tunataka pia vijana, tumeachia kazi ya kuchagua viongozi wa mama peke yao. Sasa nyinyi vijana mnataka niwaulize, this time round, hata mnaona watoto wananipenda, si ndio? Na unajua ukiwa umependwa na watoto wadogo, hiyo ni angel, hayo ni malaika wanawaambia huyu ndio kiongozi. Unajua mimi nataka niwaulize hapa watu hapa, vijana hapa na watu hapa Narok. Mimi nataka niwaulize, mnataka ningoje mpaka 50 ama nianze saa hii? Wangapi wanataka tuanze saa hii? Si ndio? Inawezekana ama haiwezekani? Si ndio? Alafu wale vijana kama kunywa pombe tunatuliza kidogo, ili ya kwamba mchana tunafanya kazi, alafu usiku ndio unaweza kupata nafasi ya kwenda kufanya mambo mawili matatu, si ndio? Sasa Narok, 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 najua saa hii tunaangalia mambo ya kubadilisha uongozi 2027. Mnataka nikuwe pale ama nisikuwe pale, si ndio? Sasa kwa sababu nyinyi watu wa Narok ni watu wazuri, na nimeona ya kwamba mnataka tuungane vijana, ili ya kwamba to make sure kwamba pia kijana anakuwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Otherwise, asanteni sana, mbarikiwe, tutarudi.